Okay, naitwa Hekima Mwasipu,
Tusogee sura ya kwanza ya chumba namba 75 mbele ya Mheshimiwa Msajili Mbazi.
ni wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kesi mbele ya Mheshimiwa Delegate Kiona.
Itakumbuka kwamba leo kuna maombi namba 2585 ambayo yaliletwa na waleta maombi na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar.
Wahusika tusogee sura ya kwanza ya chumba namba 75 mbele ya Mheshimiwa Msajili Mbazi.
Maombi hayo ni maombi ya discovery ambayo walikuwa naomba wapewe nyaraka kutoka kwa wajibu maombi ambayo ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu. Na itakumbuka kwamba waliomba nyaraka zifuatazo. Waliomba tamko la mali za chama, waliomba minutes za vikao vya kamati kuu, waliomba minutes za vikao vya kamati maalum ya Zanzibar, na waliomba minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar, waliomba minutes za bodi ya wadhamini, waliomba vile vile benki statement ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, vile vile waliomba nyaraka ambazo zinahusu mali za chama, kwa maana tamko la mali za chama. Vile vile baada ya mahakama kusikiliza maombi hayo, leo shauri ilikuwa kuja kwa ajili ya maamuzi, na uamuzi ni kama ufuatao. Mahakama imetoa amri kwamba nyaraka zifuatazo ndio ambazo wajibu maombi wanatakiwa kupeleka mahakamani au vile vile kuwapa waleta maombi. Nyaraka hizo ni kama zifuatazo: tamko la mali za chama kuanzia 2019 mpaka 2024, vile vile benki statement kwa maana ya benki statement ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia 2019 mpaka 2024, vile vile wapewe ripoti ya CAG iliyokaguliwa kuanzia 2019 mpaka 2024. Na shauri hili limepangwa kuja kusikilizwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2025. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.